Yes, Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Kuna jambo nataka niseme nawe na imani litakusaidia kwenda katika hatua fulani kwenye maisha yako. Unajua sio kila changamoto ambayo inakuja mbele yako kwa wakati fulani basi ni shetani na ni ya kukemea kemea tu. Kuna baadhi ya vitu unatakiwa uwe na hekima na kujua kabisa haya ni majira fulani, kuna kitu kinatakiwa kisaliwe. Mara nyingi kinapotaka kutokea kitu kikubwa kwenye maisha yako au Mungu akiwa anataka kupeleka level fulani, lazima kuna wakati utahisi giza kwenye maisha yako ndo limetanda sana, utahisi kwamba ndo hakuna namna. Sasa kwa nini nazungumzia hivyo? Nataka nitolee mfano kwa habari ya mti. Mti unapotaka kuzaa matunda, kuna wakati mti waga unapokutisha majani yake. Unapokutisha majani yake unakauka kabisa. Alafu baada ya pale, baada ya kipindi kidogo tu unashangaa ndipo mti unaanza kuota majani mapya na unaweza kubeba matunda. Kwa nini nasema hivyo? Mungu akiwa anataka kupeleka hatua fulani kimaisha, kuna wakati Mungu ili akusaidie inabidi akutenge na watu wale ambao walikuwa wanakuzunguka, kutenge na watu wa muhimu ambao ulikuwa unaona wewe kwa akili yako kwamba ni wa muhimu kwenye maisha yako. Kwa kuna wakati Mungu atakutenga na watu fulani, ataondoa, alafu baadaye atakuletea watu wapya ili kukufikisha katika kusudi lake liweze kutimia. Sio kusudi lako wewe unaolitaka wewe. Kuna wakati ili kutimiza kusudi lake liweze kutimia kwa wakati fulani. Tunajifunza kwa mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu, kuna wakati ili ndoto yake iweze kutimia kuwa waziri mkuu, Yusufu alienda kutupwa na ndugu zake, na wakijua kwamba wanamkomesha au wakijua kwamba wanamfanyia jambo ambalo yamkini walikuwa wanamuua hapo. Lakini Yusufu alivyotengwa na ndugu zake, watu wa Mungu, nataka nikwambie ndo chanzo cha kwenda kufanikiwa kwake. So dalili mojawapo ya kwamba wewe unaelekea kufanikiwa ni kwamba utaanza kuona giza, utaanza kuona labda watu wa karibu wanakuacha au baadhi ya watu wanaondoka kwenye maisha yako. Usikimbilie tu kusema kwamba shetani anashambulia watu wangu au anashambulia nini. Hapana, Mungu naye hutumia njia hii kuweza kutupeleka katika dimension nyingine kabisa katika maisha yetu. Kwa hiyo usikemee kila kitu ukifikiria kwamba shetani yuko hapo. Kuna baadhi ya vitu tumia hekima na kujua kwamba kuna mahali naenda. Mimi sijui ni giza gani unalopitia kwenye maisha yako, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Maandiko yanasema hata ukiona giza limetanda usiku, ujue asubuhi imekaribia. So unapoona giza limetanda, ujue asubuhi yako inakuja. Usibabaishwe sana kwa sababu ya kuliona hilo giza lilozunguka kwenye maisha yako, kwenye afya yako, kwenye uchumi wako, kwenye kitu chochote. Amini ya kwamba katikati ya hilo giza ndipo kuna kitu kinaenda kuzaliwa, ndipo kuna kitu kinaenda kutokea. So kuna wakati Mungu anaruhusu upite maumivu fulani ambayo it's like ni kama unaona hakuna msaada kabisa. Hata Yesu mwenyewe msalabani kuna wakati alimuita hata Mungu, alimuita Baba, Mungu hakutaka kumsikia na Mungu hakuitika wala nini. Yesu aliona hakuna msaada kabisa alipokuwa anafikia pointi ya mwisho, lakini baada ya kushinda ile, manake unakuja kuona tulipata ukombozi kupitia ile. So kuna wakati unapoona mbingu zimekunyamazia na vitu havitiki, ndo wakati huo kuna msaada wa kiungu upo mbioni kabisa kutokea kwenye maisha yako. Usikate tamaa, endelea kumwamini Mungu na utavuka katika hiyo changamoto. Amen.